Kuna viumbe viwili vimefanana kimaumbile, wote ni hasharati, ni wadudu, nyuki na nzi. Au hawajafanana? Wote ni wadudu na umbile lao ukisoma kisayansi zimefanana, lakini nyuki alipata wahi eh? Nyuki alipata wahi. Kwa kupata wahi nyuki ikawa ni sababu nyuki wa auha rabbuka ila nahli. Kwa kupata wahi nyuki, nyuki amekuwa ni kiumbe kizuri kwa sababu anaishi na wahi. Nyuki kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano wa muumini ni mfano wa nyuki, la yaakulu illa tayyiba, hali illa kizuri, wala yukhriju illa tayyiba, na hatoi ila kizuri. Nyuki wala maua, akitoa iwatoa asali. Wa idha waqa la tukassir, na akitua kwenye lile ua haliharibu, halivunjivunji. Sasa nyuki kwa kuwa aishi na wahi, yuaishi maisha mazuri, kila mmoja, hakuna ambaye ameichukia asali. Siku moja aliulizwa nyuki, akaambia, mbona una ujinga huu wewe? Watengeza asali wanadamu wanaiba, watengeneza nyingine wanaiba, kwa nini? Si uache kutengeneza? Akasema, nina sababu mbili za kutengeneza asali mimi. Ya kwanza ni kwamba kila anayeiba asali yangu hakuna ameisifu vibaya. Umesikia mtu kusema asali mbaya wewe? Naam, watu wote waisifu asali. Sasa nyuki kwa kuwa asali yake inasifika, anaona ni sifa kwake kuendelea kutengeneza kitu kizuri. Lakini la pili asema, na wanaiba product yangu, lakini hawaibi ujuzi wangu. Sasa ishi kama nyuki, fanya mema, kwa kuwa ni mema yatafaidisha watu, lakini vile vile watu wanapochukua yale mema yako, hata wakikusema vibaya, bado ujuzi wako uko nao, endelea kufanya wema.